Naam, bwana, it's official. Kama unakumbuka tulikuwa tunazungumza kuhusiana na shows ambazo amekuwa akizifanya Harmonize akiwa yuko kule Canada ndani ya siku almost wiki 2 sasa hivi. Ni kwamba Harmonize yupo huko Canada, amekuwa akifanya show sehemu tofauti tofauti. Alianza Toronto, Idaho, Ottawa, Edmonton. Amefanya jana tu siku ya Jumamosi hapa Konde Boy ametoka kufanya show kali kabisa Edmonton, na watu wengi sana nadhani walikuwa wanadhania labda show ya Harmonize huko itakuwa labda imelegarega kwa namna moja au nyingine, lakini kitu ambacho naweza kusema ni kwamba Harmonize bwana, katika show zote nne ambazo amezifanya huko Canada, zote zilikuwa ni moto, kutokana na kwamba hata ukipita mitandaoni tu kila kitu kinajieleza, kwa sababu hakuna hata video ambayo ilikuwa imesambaa ikiwa inazungumzia kwamba ikionyesha kwamba show ya Harmonize imepwaya, kwamba watu hawajaingia wa kutosha. Hakuna video hata moja ambayo inaonyesha kitu kama hicho, which means kwamba almost show zote zilikuwa ziko moto, na hata aliyofanya jana Edmonton ilikuwa ni one of the best, kutokana na kwamba umati wa watu ambao ulitokea kumsupport na kuenjoy mziki mzuri kutoka kwake Konde Boy ulikuwa ni wa hali ya juu, yani watu walikuwa ni wengi na kwamba Harmonize bwana, wakati ana perform ni kwamba kuna video sasa hivi zimesambaa almost kila sehemu. Sasa hivi ukipita huko mitandaoni unakutana na video zikiwa zinaonyesha watu ambao wamejitokeza katika show ya Harmonize Konde Boy huko Edmonton, Canada. Umeona bwana, na kuna peji nyingi tu zimekuja kuripoti kuhusiana na show kali ambayo hii ndo show ya mwisho nadhani kwa Harmonize. Nadhani baada ya bwana Konde nadhani atarudi Tanzania kwa ajili ya kuendelea na business zake nyingine, kwa sababu tunafahamu kwamba huko alipo bwana amekuwa akifanya show kwa muda mrefu na amekuwa mpaka akirekodi. Kuna video ameshoot, music video ameshoot huko Canada. Kwa hiyo nadhani akirudi atakuja na project nyingine kibao akiwa ametoka nazo huko Canada baada ya kumaliza show yake, na ni kitu ambacho kweli kijana anaonyesha kwamba amejitoa sana kiukweli. Harmonize amejitoa kupitiliza, kwa sababu ukiangalia ni kwamba ameachia project 6 Agasti, umeona eh? Alafu baada ya hapo ndo akaenda kufanya show huko Canada. Alipofika tu Canada kule Toronto, akaanza kwanza kushoot music video, kamaliza akaanza kuperform, kamaliza kuperform akapata gap kidogo kama siku 4 katikati, akaenda kurecord and then Jumamosi ndo amemalizia show ya mwisho huko Edmonton. Kwa hiyo sasa nadhani atarudi, maana mji kidogo ulikuwa kama vile umepooza. Sasa anarudi Konde Boy kuja kuchangamsha jiji kama kawaida, na ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba kweli amededicate muda wake kwa ajili ya kufanya kazi, na ukiangalia ni kwamba amemwacha mpenzi wake huku Posh Queen wiki 2, yeye yuko Canada kwa ajili ya kazi. Sasa hapa kuna page imekuja kuripoti, kwa mfano kuna page hapa amesema bwana "Canada was mad last night." Kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana ameandika kwamba "Thank Lord for this love and thank you again Edmonton, Alberta, Canada. Don't know how to say but just know I love you all." Huyo ni Harmonize ameposti hivyo kuonyesha kushukuru kwa support na upendo ambao ameonyeshwa katika show hii hapa ya huko Edmonton, Canada. Na hii ndo tunasema kwamba ndo show yake ya mwisho huko Canada baada ya kumaliza show zake zote nne. Hii ndo inakamilisha show yake ya nne huko Canada. Lakini pia kuna show nyingine hapa ameandika kwamba "Alhamdulillah Canada, we see you next time, much love and all the fans." Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, hiyo ni page nyingine. Lakini pia hapa kuna page amekuja ameandika kwamba bwana amehitimisha Harmonize hatimaye amehitimisha ziara yake ya kimziki nchini Canada kwa show aliyofanya usiku wa Jumamosi huko Edmonton, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Umeona bwana. Kwa hiyo ni balaa zito kweli kweli. Konde bwana amefanya show ya kibabe haswa huko Edmonton, yani sio poa. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile hapa kuna page nyingine wamekuja wameandika kwamba Harmonize amehitimisha ziara yake ya kimziki nchini Canada kwa show aliyofanya siku ya Jumamosi Edmonton, na mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. So ngoja tucheki comments za wadau mbalimbali ambao wamezungumza kuhusiana na show ya mwisho kabisa ya Harmonize huko Canada baada ya kuonekana kwamba ilikuwa ni one of the best shows ambazo amezifanya nchini humo. Hapa ameandika Bombo Clat, kuna mtu anasema bro, umetisha, unyama ni mwingi sana huko Canada sasa hivi, nadhani watakuwa wana heshima kubwa sana kutoka Tanzania na wewe ndiye ulituletea hiyo heshima. Kuna mtu mwingine anasema bwana, njooni bwana muone jinsi Konde alivyofanya balaa huko Canada. Kwa mtu anasema I say, sijui Mnasifiaga nini jamani? Huyu ndo msanii ambaye anafanya vizuri hapa Bongo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana umetisha sana bro. Kwa mtu amekuja amesema kwamba bwana kumbe wa Canada ni weusi tu kama Tanzania, mimi nilijuaga ni weupe. Huyu amezungumza hivyo kutokana na kwamba almost fan base kubwa ambayo imejitokeza kumsupport Harmonize huko Canada ni watu weusi. Okay. So hii ni kutokana na kwamba Canada bwana wanaishi Waafrika wengi sana. Kwa hiyo katika show za wasanii kutoka Afrika, wa Afrika lazima watoke wengi zaidi kwa ajili ya kushow love na kuenjoy mziki kutoka nyumbani. Umeona bwana? Lakini kuachana hilo pia vile vile kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba kuna mtu amesema kwamba bwana Konde kiukweli ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajitahidi, Konde Gang for everybody. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana naona watu wote wameinua matambo juu, hakuna hata mtu mwenye kiswaswadu. Huyu anazungumzia issue ya simu ambazo watu walikuwa wanatumia kurecord wakati Harmonize ana perform bwana, ni kwamba watu walikuwa wamenyanyua simu zao kurecord moment ambayo Konde alikuwa anatoa show hapo Edmonton. Lakini pia vile vile kuna mdau hapa amesema kwa nini wanarekodi kutumia simu jamani? Kuna mtu ameeleza hivyo. Kuna mtu amesema bwana Bombo Clat kijana anakimbiza kweli kweli. So it is what it is. Kwa hiyo hapa kuna ka video kanamuonyesha Harmonize akiwa ana perform wimbo wa Single Again. Yeah, so moment ilikuwa ni nzuri sana bwana. Konde alifanya show kali na watu walishow love, unaona walikuwa na sing along kwa husiana, hususan ukiangalia ngoma kama hii Single Again, tunajua kabisa kwamba ni moja kati ya track ambazo zilifanya vizuri almost worldwide. Kwa hiyo Harmonize wala hakuwa na kazi kubwa sana kuhamasisha watu wa sing along au vipi, ni kwamba kila mtu alikuwa anajua kabisa almost nyimbo yote word to word, yani neno kwa neno, mwanzo mpaka mwisho kuhusiana na ngoma hiyo ya Single Again. So moment ilikuwa poa sana, lakini wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuambie unazungumziaje swala zima la Harmonize kumalizia show huko Canada? Unazungumziaje show zote ambazo tumekuwa tukizizungumzia hapa kuhusiana na the way ambavyo Harmonize alivyokuwa anapokelewa katika kila mji ambao alikuwa anaenda kufanya show huko Canada? Kama alivyokutajia kwamba Konde bwana alianza Toronto ambao ndo mji mkuu wa Canada, lakini alivyotoka kuperform Toronto akaenda Idaho, akaenda Ottawa. Umeona bwana, hiyo ni miji mitatu, alafu mji wa mwisho kabisa ndo huu hapa Edmonton huko Canada. It is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie unazungumziaje show zote ambazo Konde ameperform. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe, maana ukiwa ukisubscribe unakuwa unapata update on time. Kwa hiyo make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.